Karibu.
Jina langu naitwa Askofu Dr. Clemence Ignatius Monela, askofu mteule, askofu wa kwanza wa kanisa la Holy Trinity Pentecost Tanzania, ambayo leo hii ndio imezinduliwa. Ni furaha kubwa sana mbele yangu, kwanza kwa sababu Mungu alisema anataka aone tunaishi kwa amani. Na ukiangalia katika nchi hii, ukizunguka huku na huku, utaona madhara makubwa sana ambayo yanapatikana kutokana na kukosekana kwa amani. Utakuta katika nchi hii kuna magereza yamejaa wafungwa, ni kwa sababu wale watu wamekosa kwanza amani na umeleta madhara makubwa kwa jamii. Kwa hali hiyo, kanisa hili sawa jinsi ambavyo imelenga, Bwana anataka liende likahubiri Injili ili kwamba amani ipate kupatikana sio Tanzania tu na nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania. Sisi kazi yetu hapa kwanza tutatekeleza hiyo, ya pili tutasimama kwa ajili ya kuiombea viongozi na serikali ya Tanzania wapate kutumika vizuri kama Mungu anavyotaka, na hiyo ni agizo kuwaombea. Ya tatu, tuko hapa kwa ajili ya kusimama kwa ajili ya huduma ya jamii wote ya Tanzania. Kuna watu ambao pia ni yatima, wajane na wengine wote ambao wana hali mbaya sana huko mitaani. Ni nani atakayewapa msaada? Ni Mungu mwenyewe akitumia sisi watu ambao tumeitwa pamoja kwa ajili ya kutumika kwa ajili ya kanisa kama hili la pamoja. Na pia kanisa hili litakuwa na mzigo wa kufungua shule mbalimbali ili watu wakipata elimu na pia wakipata maarifa ya kujiendeleza wataweza kuishi kwa amani wakitumia pia maarifa ambayo wamepewa kutokana na elimu ambayo kanisa hili litakuwa linafanya kazi hiyo. Pia kanisa hili lina mpango kwamba litasimama kwa ajili ya kutoa huduma kwa ajili ya mahospitali mbalimbali, maana afya za watu ni za muhimu sana pia. Ukiwa na watu ambao sio wazima, hakuna maendeleo. Kwa hiyo kanisa hili litaangalia kwanza wachungaji walioko kwenye kanisa hili. Wachungaji hao kuangalia kwa maisha yao na watoto wao yanakuwa ni maisha ambayo ni ya uhakika. Maana kama watoto umewazaa wewe mchungaji au wewe askofu katika kanisa, tusiache watoto baadaye wakajuta kwa nini baba alikuwa askofu au baba alikuwa mchungaji, akiona kwamba maisha ya mchungaji ni ya shida, ni ya chungu sana. Kwa hali tutajali mambo ya bima kwa ajili ya afya zao, na pia tutakuja kuungana na serikali kwamba wapate bima hata washirika wote. Kitu kingine cha msingi sana, itabidi kanisa hili liwafundishe watu ambao tunao kanisani. Ukiwa na watu kanisani, maana una mtaji. Kinachotakiwa hapo ni juu ya kiongozi kutumia ile nafasi ambayo amepewa na hao watu ambao amepewa ili kusimama kuweza kuangalia jinsi gani atawaletea maendeleo hao watu. Kwa hiyo ndio kazi ambayo kanisa hili limepewa. Itashirikiana na serikali kwa hali na mali, ikiungana pamoja na ndugu wa maridhiano, ili tuende pamoja kwa pamoja kwa nchi hii, ili amani iweze kupatikana na Mungu afurahie nchi hii, maana ni nchi ambayo Mungu anaangalia kwa pekee sana.
So, kwa ufupi sana nimeona mwenyekiti wa kamati wa maridhiano amekupongeza shehe, amekupongeza kwamba ni umefanya jambo kubwa sana na kuzungumzia swala la amani. Labda pengine wewe pia ukiwa kama askofu, labda unazungumzia vipi leo kuwepo kwa dini tofauti? Nazungumzia ndugu zetu Waislamu tukiwa katika mfungo wa Kwaresima na pamoja na mfungo wa Ramadhani. Labda pengine wewe kama askofu unazungumzia vipi kuwepo ugeni huo hapa katika kanisa lako?
Kwa kweli tulikaa chini tukaona umuhimu wa kukutana na ndugu zetu kama hawa. Tukasema tuwaite pamoja ili tuje kuonyesha kwamba tunayozungumza huko pembeni sasa yaje yadhihirike kwenye mambo ya ibada ambayo mimi nasimika siku ya leo. Kama tuliwaita na wenyewe wakakubali kuja, kwa kuwa tunashirikiana huko mitaani. Sasa tuje tuidhirishe kwenye ibada kama hii ambayo simika mimi kwa askofu mkuu mteule wa kanisa hili.
Asante sana.
Asante sana. Mwisho wa Mungu ndani. Karibu sana mama.